Habari za leo mpenzi mtazamaji wa Bakula TV. Tupo hapa katika makutano ya Market Street na mtaa wa Clock Tower. Tukizungumzia Clock Tower, sio Clock Tower Dar es Salaam. Tuko katika jiji la Tanga. Leo tuko katika jiji la Tanga, tumetembelea kijiwe hiki cha wananchi hawa ambao wanafanya biashara za kubeba abiria ili kuzungumzia changamoto wanazokumbana nazo kama binadamu. Labda ndugu yangu ujitambulishe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Saidi.
Angalia kamera.
Juma Saidi kutoka MD.
Juma Saidi kutoka
MD.
MD. Ukisema MD maana yake nini?
MD ndo kituo chetu kilipo.
Kituo hiki kinaitwa Kilipo. Una muda gani katika shughuli zako hizi za kusafirisha abiria? Karibu.
Hapa niko na mwaka wa 8 huu.
Una mwaka wa 8 kusafirisha abiria. Umekumbuka kukata leseni?
Leseni ninayo.
Hebu nioneshe bwana. Hebu nioneshe kwa. Umeisahau nyumbani. Haya. Haya, hao ndio vijana wa bodaboda. Hebu tuambie katika historia ya kupakia abiria toka ulivyoanza mwaka wa 8, ushakumbana na changamoto gani? Karibu.
Changamoto uweze kukutana nazo, kuna watu wengine pia sio waaminifu, unaweza kumchukua kama abiria lakini bado akaenda kuletea tabu, ala amsa asikulipe au sio bwana. Na pia ameshawahi kukabwa pia, lakini cha nani si pikipiki haijaenda, nilipambana mpaka ikapatikana pikipiki ya bosi.
Na kawaida hizi pikipiki ndani ya miaka 8 unamiliki pikipiki, maana mnasikia tunachukua mkataba nyinyi. Hebu tuambie, hii pikipiki ni mali yako au bado unafanya kazi za bosi?
Hii hapa sasa bado ni ya kwangu sasa hivi, nishamaliza.
Congratulations, hilo la kujivunia. Haya, abiria ambao mnaotegemea kuwabeba katika eneo lenu hili ni abiria kutoka wapi kwenda wapi?
Abiria tunaotegemea ni mzunguko wa maofisi yetu ambayo yapo hapa ndio tunaotegemea. Lakini sio kwamba ni wa mabasi. Hao ofisini ndio tunaotegemea.
Katika matukio ambayo umekumbana nayo ya kihalifu, labda hebu nitajie tukio moja ambalo unalikumbuka lilileta shida sana kwako. Karibu.
Tukio ambalo liliniletea shida ndio hilo, kama nilivyo kukutana na vijana kama waliwachukua kama abiria, lakini tunafika mbele ndio nikanchechea kibao, akataka kuninyang'anya pikipiki.
Ilikuwa sehemu gani hiyo?
Ilikuwa ni mazingira ya Chumbageni.
Chumbageni. Ulichukua abiria hapa hapa?
Nilichukua hapa maskani, lakini baadaye akaja kule akakutana na wenzie akaanza kunishambulia, lakini bahati tu Mungu akaleta wepesi, pikipiki haijaenda, nikamrudishia bosi pikipiki yake, nikaendelea na maisha yangu ya kawaida.
Aya, asante sana. Haya, hebu tuambie basi, kama kijana, serikali unatakiwa iwafanyie nini nyinyi watu wa bodaboda? Karibu.
Jinsi ya kutusaidia serikali, kama kuna uwezekano wa kutupatia hata mikopo ili tukaendelea na shughuli nyingine, maana hizi kazi za bodaboda yenyewe sasa hivi kunaingiliwa na watu ambao sio waaminifu. Yaani nahisi inatosha.
Lakini serikali sinatoa mikopo kwa vijana? Au hujafuatilia?
Bado sijafuatilia.
Au kijiwe chenu mjaunda kikundi cha kwa ajili ya kufuatilia mikopo kwa serikalini?
Bado hiyo kamati naona bado hatujaipanga. Hatujafuatilia tu. Kama serikali ishaweka, lakini bado sisi hatujafuatilia.